Sasa iko wazi kwamba dunia inavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mambo mapya yanazidi kugundulika na ndivyo ambavyo taratibu nyingine rahisi ambavyo zinazidi kugundulika zaidi duniani. Sasa madaktari wa upasuaji nchini Marekani wametangaza kuwa figo ya nguruwe waliopandikiza kwenye mwili wa mgonjwa imefanya kazi pasavyo kwa zaidi ya mwezi mmoja, ishara inayotia matumaini katika juhudi za kushughulikia mahitaji makubwa ya utoaji wa viungo. Madaktari wa upasuaji katika taasisi ya upandikizaji ya chuo kikuu cha New York walisema hatua muhimu zaidi ni figo ndefu zaidi ya nguruwe kufanya kazi ndani ya mtu. Tuna figo ya nguruwe iliyobadilishwa vinasaba ambayo imesalia kwa zaidi ya mwezi mmoja kwa mwanadamu, mkurugenzi wa taasisi Robert Montgomery aliwaambia waandishi wa habari. Alisema matokeo yanatoa uthibitisho zaidi kwa masomo yoyote yajayo kwa wagonjwa wanaoishi. Figo ya nguruwe ilikuwa imebadilishwa vinasaba ili kuacha jeni ambayo hutoa biomolecules ambayo mifumo ya kinga ya binadamu hushambulia na kukataa. Wanasayansi wanatumai kuwa upandikizaji wa spishi tofauti unaweza kusaidia kutoa msaada kwa watu wengi ambao wanangojea viungo vinavyoweza kuokoa maisha yao. Zaidi ya watu 103,000 nchini Marekani kwa sasa wanahitaji upandikizaji wa viungo. 88,000 kati yao wanahitaji figo. Maelfu ya watu hufa kila mwaka wakisubiri. Hiyo ndiyo taarifa kutoka huko nchini Marekani ikizungumzia taarifa ambayo inahusu upandikizaji wa figo ya nguruwe katika mwili wa binadamu badala ya kutoa figo kwa mtu mwingine, kwa maana ya figo ya binadamu kwa kureplace na figo ya binadamu mwingine. So hii inaweza ikawa ni moja ya taarifa nzuri kwa huduma za kiafya kutokana na uwezekano sasa hivi wa kuchukua viungo kutoka kwa wanyama wengine na kuvipandikiza katika mwili wa binadamu. Mimi ni Voice of Siraji, hii ni Mwendokasi TV. Endelea kuwepo hapa.